Unapozungumzia ulimwengu wa burudani, basi huwezi kuacha kugusia kipengele cha filamu ambacho ni moja kati ya vitu vinavyoleta burudani kwa wengi. Kwa wale mashabiki wa filamu za Hollywood, basi lazima wanafahamu juu ya uwepo wa filamu inayofahamika kama Deadly Prey, iliyochezwa na nyota maarufu kutoka nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Ted Prior, ambaye kwa kipindi hicho tulikuwa tukimuita Komando Kipensi. Katika kipindi hicho cha mikanda ya VHS, miongoni mwa filamu zilizosumbua kwenye mabanda umiza ni pamoja na First Blood ya Rambo na Deadly Prey ya Ted Prior. Ni filamu yenye kumbukumbu nyingi katika maisha ya wengi na wengine hutafuta tena kuitazama katika miaka hivi sasa. Sasa moja ya mambo watu wanapenda kufahamu kuhusu filamu hii ni undani wa maisha ya Komando Kipensi mwenyewe, yani Teddy Prior. Hivyo kabla ya kuendelea sana, acha tumfahamu Teddy Prior ama Komando Kipensi kama anavyofahamika. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Teddy Prior alizaliwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1959 huko Newark, New Jersey nchini Marekani. Teddy ni mwigizaji, mtayarishaji wa filamu, lakini pia ni bodybuilder, yani mtunisha misuli. Katika umri mdogo wa miaka 19 tu, alishinda mataji zaidi ya 10 huko New Jersey. Keria yake katika tasnia ya filamu ilianza mapema miaka 1980. Mwaka 1983, kaka yake Ted aliyeitwa David Prior aliongoza filamu iliyoitwa Sledgehammer, na baadaye mwaka 1985 Ted Prior alionekana katika filamu iliyoitwa Killzone iliyoongozwa na kaka yake. Lakini filamu yao inayokumbukwa zaidi inafahamika kwa jina la Deadly Prey iliyotoka mwaka 1987, ambayo iliandikwa na kuongozwa na David Prior mwenyewe, ambapo Ted alicheza kama starring wa filamu hiyo. Katika safari ya mafanikio ya mwigizaji Ted Prior, mtu pekee aliyekuwa msaada kwake ni kaka yake David Prior, ambaye alikuwa mwandaaji na mtayarishaji wa filamu, na mara nyingi filamu zilizochezwa na mdogo wake Ted alikuwa akiziandika na kuziongoza yeye mwenyewe. Pamoja na hayo yote, katika mahangaiko na harakati za kutafuta maisha enzi za ujana wake, kutokana na mwili wake wenye misuli, Ted Prior alilazimika kupiga picha za uchi kabisa katika kufanya matangazo ya jarida la Playgirl. Katika miaka ya 80 kulikuwa na mtiririko wa filamu nyingi sana aina Deadly Prey, lakini kitu ambacho wengi hawakifahamu ni kwamba filamu hii ya Deadly Prey iliyoachiwa rasmi mwaka 1987 ni kopi ya filamu ya Rambo iliyoitwa First Blood iliyotoka mwaka 1982, na hili linathibitishwa na Ted Prior mwenyewe akiwa kwenye mahojiano yake. Alinukuliwa akisema, nukuu, "Wazo la Deadly Prey lilikuja baada ya mimi na kaka yangu David kwenda sinema na kuona filamu ya First Blood, ndipo tukasema wacha na sisi tufanye toleo letu." Mwisho wa nukuu. Watu wengi tuliitazama filamu hii tukiwa wadogo na wengine tukiwa na uelewa mdogo juu ya lugha ya Kiingereza, hivyo tulifurahia matukio tu. Kwa kutumia fursa hii, wacha tujikumbushe kidogo kisa cha kusisimua kinachoelezewa katika filamu ya Deadly Prey. Ilikuwa hivi: kuna mtu aliyeitwa Colonel Hogan anafadhiliwa kuwafunza maafisa wa zamani wa jeshi la Marekani ili wawe masinari. Kama unafuatilia video za Bongo Fasta, basi utakuwa unajua masinari ni akina nani, lakini kama hukuona, unaweza kuandika neno masinari Bongo Fasta katika mtandao wa YouTube ukaipata video nzima ya dakika 8 inayoelezea kwa undani juu ya masinari. Tuendelee na kisa chetu ambapo Colonel Hogan anatakiwa kuwafundisha hawa masinari na kisha kuwateka vijana wengine mtaani na kwenda kuwaweka msituni ambapo masinari hawa watafanya mazoezi ya kuwawinda. Muda unazidi kwenda, mfadhili wa Hogan anaanza kumlazimisha Hogan kuharakisha mazoezi au atafuta ufadhili mara moja. Hiyo inamlazimu Colonel Hogan kufanya jitihada za haraka kumpata mtu atakayemuinda msituni, na mtu huyo walikuwa wakimuita Rana, yaani mtu anayekimbia. Siku moja katika kuinda vijana hao mtaani, walijichanganya baada ya kumteka askari aliyepigana vita huko Vietnam aitwaye Mike Danton na kumpeleka katika kambi yao. Baada ya kufika huko, Mike hakuelewa kinachoendelea, akaambiwa tu kimbia, tena akiwa amevaa kaptura peke yake. Hii ndio sababu tunamuita Komando Kipensi. Lakini siku hiyo alikosea sana, kwani Mike alikuwa na mafunzo ya hali ya juu, hivyo wakati wanamuinda alifanikiwa kuwaua wote na mwishoni alimsamehe Colonel Hogan. Moja ya kitu kinachoshangaza katika filamu hii ni kwamba ile sini ambayo Komando Kipensi anaonekana na kula minyoo, alilazimika kufanya hivyo kweli.
Jambo jema kuhusu filamu hii ya Deadly Prey ni kwamba ina sehemu ya pili iliyotoka mwaka 2013 inayoitwa Deadliest Prey, ambapo kisa chake kipo hivi. Katika part 1, Mike alimwacha Colonel Hogan akimbie. Sasa katika part 2, Colonel Hogan anatoka gerezani kwa msamaha baada ya miaka 28 kupita. Anatoka akiwa na lengo moja tu akilini mwake, kulipiza kisasi kwa Mike Danton. Hivyo akaamua kumteka nyara tena Mike na kuanza kumwinda msituni. Lakini mara hii Colonel Hogan anafadhiliwa na kampuni moja kubwa ya mtandaoni. Kwa hiyo tukio la kumwinda Mike linaonyeshwa live mtandaoni. Pamoja na hayo yote, bado Mike Danton anafanikiwa kuwaangamiza wote na kutoka msituni akiwa mzima. Jambo la kusikitisha ni kwamba kaka wa Ted Prior aliitwa David Prior, ambaye ndiye aliyemtoa kimaisha, alifariki mnamo Agosti 16 mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 59, na taarifa zinasema wakati anafikwa na umauti alikuwa na filamu mbili mkononi akizitayarisha. Ted Prior mwenyewe wakati anacheza filamu ya Deadly Prey alikuwa na umri wa miaka 26, ila kwa sasa, yani mwaka 2023, anatimiza umri wa miaka 69. Mnamo mwaka 2000 Ted Prior alianza kusimamia kampuni ya Next Level Acting Studio iliyoko huko California nchini Marekani, lakini pia akawa mshirika wa kampuni ya uzalishaji wa filamu iitwayo All American Pictures. Ted Prior ana watoto wanne na anaishi huko California nchini Marekani, na ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 11 na milioni 500. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi, na endapo unahitaji video yoyote kutoka Bongo Fasta, basi nitafute kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaofahamika kwa jina la Justin Shedi. Ni follow kisha nitumie ujumbe wako DM ukiniambia ni video gani unahitaji. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.